Kawaida za fangasi na fangasi zimeisha,
Mm. Mm.
lakini nimekaa na fangasi miaka 20.
Miaka 20.
Dokta, nikiambia unaweza ukafikiri ni masiara. Mimi ndo niliyeugua, ninajijua.
Mm.
Miaka 20 sijawahi, yani sijawahi kusema nimetibu fangasi, nimekaa pengine miezi mitatu minne sina, hapana. Yani nikitibu nitakaa wiki 2, mwezi mmoja, hali iko pale pale.
Mm. Mm.
Lakini saizi hapana.
Saizi hakuna.
Yani hakuna. Nimemaliza vile dozi, nilipomaliza nikarudi tena kwa daktari, tena sikwenda hata kwa gynae.
Mm.
Nimeenda kwa daktari wa kawaida tu, kaniandikia Gynazole, vidonge vya kumeza.
Mm.
Nimemeza siku 14 zimeisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilikuwa nina hali mbaya ya fungus kwenye njia ya uzazi, sio kidogo.
Mm.
Zimenitesa mimi sana. Yaani mpaka sijui kama kuna wengine nao walishawahi kupita changamoto niliyopita mimi.
Mm. Mm.
Sijui.
Okay. Lakini hawa wenzetu wanaokuwa wanakupa hizo dawa, msaada wao ulikuwa ni upi kwako?
Yaani hakuna msaada, ndio hivyo, ukienda ukieleza tatizo, anarudi kwenye vitabu vyake alivyosoma, anakupa dawa kwa mujibu alichokisoma basi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ninaishia hivyo tu.
Oh.
Nilikuwa naishia hivyo. Kwanza hata mamangu mwenyewe ameshangaa sana.
Mm.
Ile siku ya kwanza amerudi nyumbani amelia sana. Sana. Yaani sana. Hana, yaani amekosa hata maneno. Akasema sikujua kwamba ni mimi anayenipa yale majibu.
Mm. Mm.
Nikamwambia ndio hivyo, hata mimi nilikuwa hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa anaendelea vizuri.
Mm. Okay.
Ila haelewi mpaka saizi, yani bado kama hajitambui
Kutokana na majibu aliyopata.
majibu aliyoyapata. Haelewi, haelewi, yani haelewi, hana hata maneno ambayo anaweza kukueleza. Anabaki tu anashangaa, anashangaa basi.
Mm-hmm. Miaka 20 ya mateso.
Mateso, yani ni fungus, mimi fungus zimenitesa.
Mm.
Zimenitesa sana, sana. Yaani ilifika mahali mpaka kwenye njia ya uzazi unahisi kama kumevimba. Yaani sijui nielezeje.
Mm.
Nimehangaika sana.
Mm.
Sijui ni dawa gani ambayo walinipa nikashindwa kutumia, sijawahi.
Mm.
Sijawahi.
Lakini kuna kitu huwa mimi najiuliza, hebu nisaidie kunipa jawabu. Napata majawabu lakini sifikiri kama ni mazuri zaidi. Tatizo liko kwa wagonjwa au tatizo lipo kwa madaktari?
Mimi ninachoweza kusema
Mm.
kwa wagonjwa hakuna tatizo.
Mm.
Nazungumza hivi kwa mathani, mimi nimepewa dawa nimetumia, hazijaleta matokeo.
Mm. Mm. Mm.
Narudi tena kwa daktari, ananibadilishia dawa, natumia, haileti matokeo.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukirudi wanachoweza kueleza, wanasema huwa virusi vina tabia ya kuzalisha hizo fungus.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi kwa sababu zilianza kabla hata sijaanza kutumia ARV, wakaniambia utakapoanza kutumia ARV zitakusaidia kuondosha hilo tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Nikaingia kwenye ARV, nimeanza 2014 mwezi wa 8.
Mm. 2014 mwezi wa 8. Mm-hmm.
Nimetumia ARV, hazikuniletea nafuu yoyote.
Mm. Mm.
Hazikuniletea nafuu.
Sasa hazikuletea nafuu. Unasema tatizo si kwa wagonjwa, ni kwa madaktari.
Yaani si kwa wagonjwa wala si kwa madaktari.
Tatizo liko wapi?
Mimi nafikiri tatizo ni virusi vyenyewe.
Kivipi? Hebu nielimishe.
Virusi nafikiri vina namna ambayo kama hivi ni kwamba mtu anapopata virusi ni kwa sababu kinga ya mwili inakuwa imeshuka.
Mhm.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kushambuliwa.
Mhm.
Na hata unapotibu, kwa sababu mwili hauna namna ya kujidefend wenyewe, haujipiganii kwamba utatumia dawa, lakini kwa sababu huna kinga, mwili utaendelea tu kuwa dhaifu.
Mm. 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 Dawa unatumia za nini? Dawa unatumia za nini?
Unatumia ili zitibu,
Na hazikutibu, inaendelea kuzitumia za nini?
ndio shida inakuja hapo.
Ndio tatizo liko kwa mgonjwa, liko kwa daktari? Ndio swali nataka kuuliza. Kwa sababu ARV umekula miaka mingapi?
Miaka 11.
Miaka 11. Kila mwaka unatumia ARV. Na fungus ndio lugha uliokuja nayo leo. Kama fungus imekutesa miaka 20.
20.
Sawa.
Ina maana miaka 11 ni ya kutumia dawa ya ARV. Ndani ya miaka hiyo 11 hukupata mafanikio yoyote. Akili ya kawaida, kwa mfano, mtaji wangu mimi ni kuuza vitumbua. Leo nimenunua unga wa kupiga vitumbua vya 5,000, nimepata hasara 3,000. Kesho narudia tena kupika, napata hasara, narudia mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka miaka 10. Tatizo liko kwa nani?
Sasa hapo kwa lugha hiyo nitasema tatizo liko kwa mgonjwa anayeendelea kutumia kitu ambacho hakimletei matokeo.
Sasa mi nafikiri huwa mi naliogopa kusema hilo, lakini mi nachokiona tatizo liko kwa wagonjwa kwa asilimia na watengenezaji.
Na kwa watengenezaji.
Watengenezaji wanaweza wao hawaangalii, wao si wanaangalia ule mzunguruko wao, lakini wewe sasa ambaye unaitumia bidhaa yoyote ile, si lazima uone hii bidhaa inanisaidia au hainisaidii. Sasa kama haikusaidii, lakini kila kukicha unaendelea kuitumia, mwenye shida nafikiri ni huyo anayetumia.
Sina mbadala. Saa hiyo sina mbadala. Naendelea kupewa matumaini kwamba itakusaidia siku moja. Nikipata mbadala sijapata.
Itakusaidia siku ya 10, itakusaidia siku ya 11, itakusaidia miaka 2, mwaka wa 3, mwaka wa 4.
Ndio hivyo dokta. Inafika mahali akili inadumaa na hakuna mbadala.
Akili inadumaa. Sasa hilo ndio tatizo ambalo mimi nadhani naliona kwa Watanzania. Ni tofauti kidogo na majirani zetu. Watanzania hatuna muda wa kufanya research ya kile tunachoambiwa. Hatuna muda huo. Si tuna muda wa kupinga. Muda wa kupinga. Sasa wewe kwa mtazamo wako unaendelea kutumia dawa ya ARV au huitumii kwa sababu gani?
Mimi nilikueleza tangu nilipokuja kuanza dawa zako, niliachana nazo.
Sababu
Eh?
gani?
Nilipata matumaini mapya kwa sababu nilipata mtazamo mpya.
Mtazamo mpya.
Nikagundua kumbe inawezekana kumalizana na tatizo na sio kuweza kubebana nalo, kuendelea nalo, yaani kulivumilia. Kwa sababu dawa za hospitali zinatupa kuendelea kuvumiliana nalo, lakini halimalizi tatizo. Sasa nilipojua kwamba nina uwezo wa kupata jibu la moja kwa moja, sikuona sababu ya kuendelea nazo.
Ni muda gani hujazimeza hadi sasa?
Tangu mwezi wa 12, mimi na miezi 9.
Mwezi una miezi 9.
Na nikwambie kitu kwamba wakati nazimeza zile dawa ilikuwa nikitokea pengine nimepata dharura, niko busy nini, kuna kusahau, nisahau leo, kesho nimesahau, kesho kutwa mimi nitaanza kuwashwa, nitatokeza mapele, yani yana sehemu inawasha, huwezi ukaacha kujikuna, ukijikuna umejichubua, ukijichubua tayari kidonda, kovu.
Ukiacha kumeza ARV siku 3.
Siku 3.
Na kwa sababu ya kupitiwa au kwa sababu nini unaacha kumeza siku 3?
Mara nyingi nilikuwa kwa sababu ya kusahau, yaani nilikuwa nikikosa kumeza nimesahau, maana mimi nilikuwa nimejiwekea kwamba nazimeza asubuhi.
Kusahau. Asubuhi.
Sasa inatokea kwamba asubuhi najua ninameza saa 2, ndio muda ambao nilikuwa ninajua kwa ratiba zangu inawezekana. Sasa siku imetokea nimepata dharura, natakiwa nitoke nyumbani saa 12, nitakuja kukumbuka kwamba nitakiwa kumeza nimeshafika mbali. Kwa hiyo siku hiyo
Kuna shughuli ambazo unazokwenda wewe kuzifanya, unajikuta ule muda wa asubuhi umeupoteza, umepotea. Na kwa maana hiyo sasa kinachokuja ni mwili kutoa taarifa kuwa huyu mtu sasa hivi ana changamoto ABC.
taarifa.
Baada ya kuziacha hadi leo unazungumzia miezi 9, kitu gani kimetokea?
Yaani ninachoweza kuambia ni uimara wa afya. Najisikia niko vizuri kwa sababu kuna kuuguaugua mafua, kuna kupiga piga chafya, kuna vikohozi. Mimi kwa kweli Huu hivi vitu atapata mtu mafua yatambana sana, mimi nitaambulia chafya leo, kesho sina. Iko hivyo. Yaani mwaka huu sijaugua chochote.
Mwaka huu hujaugua chochote.
Sijaugua chochote. Ninachoweza kusema niliugua ni tonsils, kwa sababu ninajijua nikinywa vitu vya baridi lazima nitazisababisha. Hicho ndo nilichokitibu.
Okay.
Yaani sipaswi kabisa kunywa vitu vya baridi, nikinywa tu lazima nipate shida.
Unapata tatizo. Sawa sawa. Mbele ya sura yako unaona picha ipi? Wow. Ukitizama safari ya miaka sumbuliwa na
20, 21.
miaka 21. Fungus zimekuanza kabla hujaanza ARV.
Yaani kabla, yaani fungus mimi ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu mimi aliyeniambukiza, yani ilikuwa wazi kwangu, nilijua kwa sababu sikuwa na mahusiano, ikatokea hivyo, sikumaliza hata miezi 3.
Kwa nini ulijua ni huyu?
Ilitokea tu ndani yangu, kwa sababu sikuwa na mahusiano ya miaka kama 5 6 nyuma, sina.
Wakati wa kuanza mahusiano mlipima?
Hatukupima.
Kwa nini unasema ni yeye? Kwa nini sio wewe?
Ilikuwa rahisi kwa sababu nilipokutana naye nikaingiwa na mashaka. Nilikaa miezi 2 tu, nikaenda nikacheki, ikawa positive. Ilipokuwa positive nilimrudia. Nikamwambia kwa nini kumbe unajua una tatizo afu ukaamua kuniapproach hivyo? Akajieleza, akaniambia nisamehe tu kwa kweli. Na ni miaka mingi sana amefariki, nafikiri baada ya hilo tukio alifariki kama miaka 2 mbele yake. Alishafariki miaka mingi. Kwa hiyo ndio nilipojua. Sasa baada ya kujua hilo tatizo, yani baada ya kupata tu virusi miezi 3 mbele nikaanza kusumbuliwa na fungus. Ni ugonjwa ambao sikuwa naujua maishani, nilikuwa sijawahi kuugua. Kwa hiyo nikaenda hospitali akaniambia hizi ni fungus, wakanipa dawa nikatumia. Wakati ule ilipoanza ilikuwa nikitumia nakata miezi 3 4, lakini kwa mwaka nitatibu mara 2 hadi mara 3. Lakini na baada tu ya kupima nikaambiwa niwe nianze kuhudhuria kliniki. Nikawa nahudhuria kliniki, kila nikienda kliniki na ripoti hiyo tatizo. Wakanipima magonjwa ya zinaa yote. Hakuna, na bado mimi nilichomwa yale mapena du, sijui pena du, masindano makali. Walinichoma wakati sina ugonjwa mwingine wa zinaa.
Na kwa nini walikuchoma? Na huna tatizo hilo?
Baada ya hilo ndio hivyo, wenyewe wanaona kwamba kwenye damu. Mimi nilienda mpaka Muhimbili, walinifanyia hata culture damu. Nilifanya, yani mimi kama ni kuhangaika kwenye hizi fungus. Zimenitesa sana. Culture Muhimbili nilifanya na hawakuona chochote. Na Muhimbili ndio wao hawakunipa kitu chochote. Walipofanya culture wakaona hakuna, wakaniacha kama nilivyo. Sasa unapokaa zinazidi, inabidi tu ukimbilie tena hospitali. Mwambia daktari anafanyaje? Anakuambia chukua dawa hii katumie. Lakini kwenye ARV hata huko tunakwenda kliniki. Tunaweza kusema basi wale ni wazoefu kwa sababu wenyewe kwanza ni waathirika. Na pia ni wameshakuwa na uzoefu kwenye kitengo, wanakutana na changamoto zipi. Ukienda hawakupi majibu ambayo wanaweza kukupa yani kukupa mwelekeo kwamba hapa sasa naelekea kutoka kwenye tatizo. Anakueleza hivyo kwamba itaisha tu, endelea kumeza dawa. Na meza. Na kila nikirudi unaniambia tena wewe endelea tu. Kwa hiyo yani ni kupeana kutiana moyo kusiko na kama wanavyosema hakuna kuona mbele. Nabaki tu kwenye hizo.
Okay. Kwa hiyo nimekusaidia nini na nini hasa ambacho ukikaa hivi nyumbani unasema Msigwa 1 2 3 amenisaidia?
Na sio kusema umenisaidia tu, yani kitu ambacho nimemwambia Mungu kwamba yani akufungulie tu mlango, yani ufanye kitu hiki Tanzania ikubali. Kwa sababu mimi naamini kwamba kama uongozi wa taifa ukikubali, mataifa mengine yatapokea kirahisi. Japo kwa sasa najua unaweza ukawa na watu wawili watatu huko nje, lakini haiwi rahisi kama serikali ingekurahisishia. Hilo mimi ndio ninalomuomba Mungu. Na watu wengi ninawaambia, na huko niuza na kusema akili huwa zinakuwa zimeganda. Mimi wengi ambao nilikuwa nashiriki nao kliniki nimewashirikisha. Lakini unaona mtu kuna kusita sita. Anafika mahali kwa sababu anaona hapati yale magonjwa nyemelezi, anaona maisha yanaenda, ameridhika.
Lakini mimi binafsi nikwambie kitu kimoja hapo. Katika kupita kwenye tatizo hili sijaweza kufanikiwa hata kuzaa. Mimi mpaka leo sina mtoto hata mmoja.
Una miaka mingapi?
Na 49.
Miaka 49.
49.
Huna mtoto mmoja.
Sina hata mtoto, nilipata nikiwa na miaka 26.
Miaka 26. Do. Uliogopa kuzaa kwa sababu ya kumwambukiza mtu mwingine? Uliogopa kuzaa kwa sababu afya yako itatetereka zaidi? Uliogopa kuzaa kwa sababu gani?
Yaani binafsi jambo hili lilifika mahali lilinikatisha tamaa. Sikuwa natamani kumwambukiza mwingine na nikaja kufanya maamuzi baadaye sana. Yaani baada ya kukubali kwamba ndio ishakuwa hivyo.
Hakuna jinsi.
Na bahati nzuri hata niliyempata nilimweleza, mimi kwangu haikuwa shida. Nikamweleza, nilimueleza nikamwambia mimi na tatizo hili. Utaweza kwenda na hili? Akasema twende tu hospitali tukaelekezwe. Tukaenda tukaelekezwa, akaambia kwamba wakaambia yeye kwamba wajibu wako uhakikishe kwamba huyu anameza dawa vizuri ili ubaki wewe kuwa salama. Akasema sawa. Kwa hiyo sasa bado nikawa niko late, afu sasa wakati nimempata huyu nikashika ujauzito wa kwanza ukatoka. Sikuweza kubaini. Ujauzito wa pili ukatoka 2019. Kuja kucheki ndio nikagundua kwamba na vimbe kwenye kizazi.
Na uvimbe kwenye kizazi.
Kwa hiyo nikaja ni 2020 ilikuwa mwezi wa 12. Kaja mwezi wa 4 2022 nikafanya operation nikazitoa.
Okay.
Kwa hiyo binafsi kwa sasa ninaweza nikasema kwamba kukaa miaka 22 nafikiri na yenyewe ni neema tu ya Mungu. Licha ya kutumia hizo dawa. Mbona wengi wanakufa. Kwa hiyo ninaweza nikasema namshukuru Mungu aliniruhusu kufika mahali nije nikutane na neema hii ya kuwa huru.
Okay.
Kwamba niishi sasa, yani kwa sasa ninaishi nina maisha ya amani. Yani siishi kwa kuhofu kwamba ninaweza nikafa kwa wakati wote, hapana. Kwa sababu najua nimeziacha hizo dawa, sitaendelea kuingiza sumu nyingi mwilini. Niko huru kumeza dawa ovyo ovyo tena, yani ya kila siku ile haiko tena. Kwa hiyo nina matumaini kwamba hata maisha yangu yatakuwa marefu sasa. Lakini kukaa miaka 22 ilikuwa tayari unaangalia kwamba wenzangu mbona wanaondoka. Mimi kinachonichelewesha ni nini? Miaka 22 ni mingi sana.
Mingi. Okay.
Mingi sana. Sana.
Na huyu mtu ambaye unaishi naye mpaka leo bado unaishi naye?
Yupo.
Yupo.
Na naishi naye. Na hata katika kuanza dawa nilimweleza.
Unaishi naye.
Na yani yeye hana shida. Na yeye tulishapima mara mbili. Hana shida.
Yuko vizuri.
Hana shida.
Okay.
Kwa hiyo 2022 ndio nikatoa vimbe. Kwa sasa ndio hivi tulishaenda kwa daktari akasema wewe bado una uwezo wa kuzaa kwa sababu kizazi hawakunitoa japo ilikuwa na vimbe nyingi sana.
Na alikuwa na vimbe nyingi.
Sana sana, yani sijui kilo ngapi zile. Sababu baadaye alizipiga picha akanipa nione kilichotolewa. Akaniambia bado una uwezo wa kuzaa, hakuna shida.
Okay.
Iko hivyo.
Do.
Kama nikupita mimi nimepita sana.
Umepita sana.
Sana. Ila saa hii yani ni mtu ambaye bado na mimi niseme tu kwamba yani nitaendelea kuona kama naota, yani kuizoelea hii hali. Labda uishe mwaka, miaka miwili unasema ha, kumbe ndivyo niko kwenye ukurasa huu. Ni ukurasa mgeni.
Ukurasa mgeni wa miaka kutoka
Wa miaka. Sio siri dokta, yani hata mwenyewe leo ukiniambia sielewi kwa sababu nilishasahau kwamba ninatakiwa niweje kwenye njia ya uzazi.
kwenye miaka.
Muda wote ni maumivu. Yaani muda wote huelewi nini kinachoendelea. Kwa hiyo ni mambo mageni. Ni mambo mageni kabisa.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme tu nakushukuru sana sana. Sana. Sana.
Unanishukuru sana sana.
Sana sana. Sina maneno zaidi ya kumwambia Mungu kama umefanya kwetu, Mungu akafanye kwako sasa.
Mungu akafanye kwangu. Kwangu afanye nini?
Akuwezeshe, kwa sababu haya ni maono ambayo hayatakiwi kuishia kwenye level hii.
Na hayatakiwi kuisha kwenye level hii. Inatakiwa kuisha kwenye level ipi?
Ulimwengu mzima wanauhitaji. Kwa sababu wazungu nao si wanaendelea kufa. Kwani nao wanasuluhisha, si wanatumia hizi hizi za kwetu.
Lakini zile bora zaidi kuliko hizi.
Lakini bado hawatoki.
Bado wako humo. Bado humo.
Humo, yani Mungu akafanya kitu.
Miezi 9 ya kutokula ARV. Miaka 11 ya kula ARV. Changamoto nyingine ilikuwa inakukuta ndani ya ARV ni ipi?
Kuna mara ya kwanza kabla ya kuingia hizi, unajua wanakwenda wanabadilisha. Za kwanza wakati nimeanza zilikuwa ngumu sana, ukimeza usiku. Yaani unaamka asubuhi bado unakuwa na hangover, yaani umechoka. Yaani zilikuwa zina mateso sana. Sana. Wamekuja hizo walibadili nafikiri kwenye 2018, 19. Ndio ambazo hazina ile hali ya kuchokesha mwili. Lakini zile za kwanza ilikuwa yani ni mateso, sio kwamba yani unapunguza hiki lakini bado umebebeshwa hiki. Zilikuwa ngumu sana. Ni ngumu sana. Nachoshukuru Mungu kwamba sijui, lakini hazikunipa madhara.
Hazikukupa madhara.
Mpaka sasa hivi. Ila ilikuwa ni ngumu.
Wewe ni Mtanzania ambao upo Tanzania na unaishi maeneo gani?
Mimi naishi Kigamboni.
Kigamboni. Okay. Mtazamo wako kwa Watanzania wenzako ni upi?
Yaani kwa habari ya
Kwa habari yako wewe, yaani kuwatizama Watanzania wenzako. Maana wewe umeishi kwenye hiyo kadhia ya miaka 11 unateseka, na umesema ulikuwa ukiacha ukisahau siku kadhaa una changamoto ABC, lakini sasa hivi miezi 9 umekuja kuniambia unashukuru una changamoto yoyote ile. Ukiwatizama Watanzania unawatizama kwa jicho gani?
Mimi kwa Watanzania, yani kwa kifupi, yani nilivyo kwa sasa, nikikutana na mtu mwenye hili tatizo, sikosi kumwelekeza. Kuna watu ambao wameshakuja hapa mimi ambao hawapungui watano. Kuna mama mmoja alikuwa ni mwalimu mstaafu, alishakuja hapa. Na nimemfuatilia, ananiambia kwamba alizorota kidogo kunywa dawa, akasema anataka aanze upya. Sijui alipata changamoto gani akashindwa. Kuna baba mwingine nafikiri, yani afu yule sijajua namba yake tu, nilikutana naye hivi hivi. Lakini yeye si mgonjwa ila ana mgonjwa. Na mgonjwa wake ni mwanamke ambaye ni mke wa mdogo wake. Alafu amefika mahali kwa sababu ya hili tatizo, amefika mahali amepata kichaa. Na siku ninakutana naye ndo alikuwa ametoka Muhimbili, ndo ametoka kumtoa hospitali. Nikamwambia msihangaike chochote, nendeni kwanza. Mkatibu hili tatizo ndio linalomletea hili tatizo, likitoka ili mengine mtayamaliza. Walikuja siku hiyo hiyo.
Nawakumbuka.
Nawakumbuka. Sasa hata namba zao sina. Mpaka wanipigie wao ndio nitaweza kuwapata. Na kuna yule mama anaitwa Lightness. Alikuja hapa yule mama yangu. Kuna wengine nimewaambia na naendelea kuwasisitiza, yani natamani kila mtu awe huru. Kama nilivyo mimi natamani na wengine iwe hivyo. Kwa sababu kwa kuishi katika hili tatizo linakufanya, sio kwamba kuna swala la kunyanyapaa. Kwa sasa naweza nikasema kama kwa sehemu limesha malizwa. Lakini kuna swala la wewe binafsi. Kitendo cha kujijua kwamba uko na tatizo hili yaani ni kitu ambacho ni kifungo ambacho hakikupi uhuru. Kwa maisha yako, ukikaa, ukitafakari unakuta ni jambo linalokurudisha nyuma sana. Kisaikolojia linaumiza. Kwenye jamii ukiwa nalo upate wanaokuelewa sawa, lakini kati ya wanaokuelewa bado watapatikana wasiokuelewa. Kwa sababu tumetofautiana katika mitazamo. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kunyanyapaa kwa sasa hakuna nguvu kama ile hali ya mtu mwenyewe binafsi anayoipitia na kuisikia ndani yake kutokana na tatizo. Ndio inayotesa zaidi. Sasa mimi nimetoka Huko kiasi kwamba ninaowafahamu wote natamani na wenyewe wawe huru. Kwa natamani sana kwamba hili jambo kwa Watanzania liwafikie wote, tutoke huko wote.
Mtoke huko wote, muwe huru.
Mimi ndo natamani yangu sana sana.
Kwa nini usimtafuti waziri wa afya ukampa ushuhuda wako?
Ninaweza.
Sina, nasema kwa nini usimtafuti ukampa ushuhuda wako?
Ninaweza kwa sababu umenipa ninachoweza kuongea mimi ni moja kati ya mawazo ambayo umenipa na ninaweza nikalifanyia kazi.
Unaweza ukalifanyia kazi.
Naweza kabisa nikalifanyia kazi.
Haya, kama una lingine la kuniambia niambie. Mi nashukuru kwa kuja kunishukuru, lakini kwanza ungemshukuru Mungu.
Mungu nimemshukuru kwa kweli.
Umemshukuru.
Mungu nimemshukuru na nimemwambia Mungu kwamba yani afanye kitu cha tofauti zaidi ya hapa, cha tofauti zaidi ya hapa nilipo.
Afanye kitu cha tofauti kutoka hapa nilipo. Ina maana nipande mbele zaidi ya hapa.
Upande mbele, yani iwe ni kitu ambayo ijulikane Tanzania nzima na watu wawe huru, kwa sababu kikubwa elimu unatoa sawa, lakini hazifiki kwa sauti.
Hazifiki kwa sauti.
Na hazifiki kwa sauti kwa sababu yuko mwenye sauti akizungumza neno moja, taifa zima halitohoji, linapokea na kufanyia kazi. Wewe ukisema watu wanabaki na maswali mawili nyuma. Unajua watu tunakuwa na udadisi mwingine, wakati mwingine huwaga hauna maana. Mimi nilikuona kwenye Facebook, nikachukua namba na kupiga, wala sikujiuliza maswali mengi, lakini mimi naokutana nao nikiwaeleza wana maswali mengi.
Yapi maswali ambayo unaona wanastahiki kuwa nayo ambayo ni ya muhimu kwao?
Yaani maswali ya muhimu kuwa nayo ni hivyo. Kama mimi kwenye Facebook nilikutana na shuhuda mbili tatu, si ulikuwa umefanya Ifakara huko na nafikiri ni miaka mingi. Mimi zile baada ya kuzisoma zikanishawishi. Sasa na wao mimi nao kutana nao naambia ni nini. Kama yule baba aliyekuja unasema unawakumbuka, yule mimi simfahamiani naye wala ni tulikutana hivi. Hivyo nikamwambia unaniona mimi? Nikamwambia mimi nilikuwa na tatizo miaka 20. Nimekwenda pale nimehudumiwa, nimepona. Naomba nikupe namba ya huyo mtu. Mpigie, nenda, usiwe na maswali mengi kichwani. Si unahitaji msaada? Nikamwambia kama huko kote mnakwenda Muhimbili, si katika kutafuta msaada. Kwani Muhimbili mmepona? Si hamjapona? Nenda, hata ukiona kwamba unaenda kupoteza hela, kapoteze, lakini umefanya nini? Umethubutu. Akaniambia mimi ni mke wa mdogo wangu na kwenda. Alipokuja kule akaja akaniambia kwamba tumekwenda na tumehudumiwa.
Ndio namkumbuka mpaka leo alikuja.
Kwa hiyo
Mi nafikiri kikubwa ni hicho ambacho cha kiimani umesema na kuombea Mungu usikike zaidi, lakini kingine ambacho kwangu mimi taarifa hizo ni taarifa njema kwa sababu yale niliyosema yanadhihirika sasa kwa vitendo. Kama wewe mwenyewe unakiri kuwa miezi 9 hujala ARV na upo salama na mwenza wako yupo salama na huna changamoto yoyote, maana yake kuna mbadala bora zaidi kuliko ule ambao ulikuwa nao. Maana yake sasa umeondokana. Kuna changamoto ya simu inakukabili vipi wewe kutokana na hospitali husika ulikuwa unachukulia dawa? Nasikia watu wengi wanalalamika wanapigiwa simu.
Wanapiga sana.
Unazungumza nao, unawaambia ukweli halisi au?
Mimi nawaambia ukweli. Na nimeshawaambia nikamwambia jamani mimi na nilikwenda. Nikamwambia jamani mimi kama mnataka chukueni mnipime muone. Mimi virusi sina, nimekwenda nimetumia tiba mbadala na saizi niko huru. Sasa kitu ambacho mimi nimeweza kuelewa, zile ni biashara, licha ya tiba ni biashara nyuma ya matibabu yale.
Kwa nini ni biashara?
Kwa sababu ile ni misaada. Na katika ile misaada kuna watu wanaonufaika kutokana na ile misaada. Kwa hiyo ule wingi wa watu unawaletea kipato.
Ule wingi wa watu, kwa sababu mimi kueleza niwaeleza, hawaachi kunipigia.
Umewaeleza lakini hawaachi kupigia.
Watakupigia naambia unaendeleaje? Sasa lini utakuja? Naambia nilishawaambia mimi kwa sasa situmii tena. Na nilishakuja kuwaambia kabisa. Na siku nilipoenda nikamwambia naombeni mnipime, hawakukubali.
Kwa nini hakubali kupima?
Sasa wakisha nipima, si mimi nitathibitika. Sasa ninapothibitika inapunguza idadi ya watu hao. Ninazungumza hivyo kwa sababu na rafiki yangu kabisa ambaye nilisoma naye. Naye ameathirika, yuko mbali. Nishaongea naye, siku nitamleta akija Dar es Salaam. Anahudumu kwenye hivyo hivyo vituo. Anakwambia, ananiambia kwa anasema kwamba tunaambiwa nenda katafuta watu, yani kila mtu anatakiwa ndani ya mwezi mmoja awe na idadi ya watu ambao amepima ambao ni positive. Sasa nikauliza kwamba ina maana nyie kwenu ni furaha mnapopata? Anasema sio sisi, mwajiri. Kwa sababu anapopata namba kubwa ndivyo msaada unavyofanya nini?
Unavyozidi kwa okay.
Kwa sasa mimi nikilitoa kule faili langu, ina maana nimepunguza.
Umepunguza namba ya mwajiri.
Iko hivyo tu.
Okay. Mimi nikushukuru kwa kuniombea dua
Amina.
na nikushukuru kwa kuja kunitembelea.
Nashukuru sana.
Karibu sana bwana.
Asante, ila bado ninadaiwa mimi. Kuna ile dawa ya mwisho ulionipa ya kutoa sumu ile. Sijamaliza malipo yake. Sijamaliza malipo yake.
Haya, nashukuru
Nashukuru sana.
kwa hichi ambacho.
Nitaendelea kutoa. Ile ilikuwa laki na ngapi? Kuna baada ya kutumia.